Naam, hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, karibu sana katika taarifa za Upeo wa TV47. Tukufahamishe ni yepi yamejiri kutoka sehemu mbalimbali, wanahabari wetu wakiwa ange kabisa kukufahamisha. Lakini mtazamaji, kwa sasa tupate yaliyomo. Kesi inayomkabili mbunge Sabina Chege mbele ya IEBC itaendelea wiki ijayo hata baada ya mawakili wake kutaka itupiliwe mbali.
The court upon examination found that the procedure followed by the committee and the decision rendered was within its powers and thus upheld the same.
Kesi inayomkabili wakili Paul Gicheru katika mahakama ya ICC ya kuhitilafiana na mashahidi katika kesi inayomkabili naibu wa rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang yaanza rasmi leo. Kinara wa ODM Raila Odinga kwa mara ya kwanza katika historia ya siasa zake atoa wimbo ambao utasukuma azma yake ya urais. Na mtazamaji, karibu tukufahamishe taarifa hizi kwa kina. Wakwetu ananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara atakuwa anajiunga nasi Mini Mbesa kukufahamisha ni yepi ambayo yanajiri katika upande wa pili. Hivyo basi mtazamaji, moja kwa moja ni kufahamishe taarifa hizi. Viongozi wa mkoa wa Magharibi wanaoegemea mrengo wa Azimio la Umoja wamewasuta wapinzani wao kwa kuwakosea heshima Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga kwa kuwatusi mara kwa mara katika mikutano ya hadhara, wakiongozwa na katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli. Aidha, wamekashifu kundi la Kenya Kwanza ambalo limekuwa likizuru eneo la Magharibi kila mara kwa kutoa ahadi za uongo ambazo hazitimizwi. Wamesema kuwa wandani ama wale watu wa kanda ama viongozi wa kanda ya Magharibi ni ngome ya Azimio, huku wakiwarai wakazi kumpigia debe kinara wa ODM Raila Odinga katika azma yake ya kutafuta urais katika uchaguzi wa mwaka huo, wakimtuhumu Musalia Mudavadi na Moses Wetangula kwa kupotosha wenyeji.
Commercial transaction. Huyu kijana hatakuwa president. Na sijaona kitu inabadilisha mawazo yangu ya kwamba yeye atakuwa president. Na ni nini inafanya nyinyi mseme ya kwamba mtachukua yeye kama president?
Sisi kwa Azimio tumesema tuta lock Western na team leader wetu wa Western Wycliffe Ambetsa Oparanya na Atwoli. Alafu tukisha deliver yote kuanzia kwa governor, MCA, MP, senator, sisi we are demanding from Raila Amolo Odinga, the fifth president, that Wycliffe Ambetsa Oparanya amend the constitution. Oparanya awe the first ever prime minister kutoka kwa Waluhya.
Na mtazamaji, ndo siasa hizo ambazo zimeanza, nasi tuko ange kabisa kukufahamisha ni yepi ambayo yanajiri katika ulingo wa siasa. Tukizidi kusonga mbele, taasisi ya utafiti nchini KEMRI imezindua uvumbuzi katika uchunguzi wa ugonjwa wa malaria na virusi vya COVID-19. Uvumbuzi huo ambao ni wa aina yake na wa kwanza nchini unakadiriwa kuiokolea nchi jumla ya shilingi milioni 58 na mamilioni na milioni 405 mtawalia iwapo itaanza kutumika. Zaina Mohamed na maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo.
Akizungumza katika hafla ya uzinduzi huo, katibu mratibu katika Wizara ya Afya Daktari Rashid Aman amesema kuwa uvumbuzi huo wa aina yake na wa kwanza nchini utachangia pakubwa katika uchunguzi wa malaria na virusi vya COVID-19.
Gone to hospital to be tested for malaria. This is the first test that you get. And this test is now quite definitive in terms of diagnosing malaria. It's part of our standard treatment protocol for malaria, especially in children and women. And it takes about 5 to 10 minutes to determine whether a person has been exposed to the malaria parasite.
Aidha, Aman amesema kuwa uvumbuzi huo unakadiriwa kuiokolea nchi jumla ya milioni 58 na milioni 400 mtawalia iwapo itaanza kutumika.
We spend a lot of resources buying these products from outside, from places like Korea, India and other places. With this product now, the market price for the product that KEMRI will be putting on the market is about 60 shillings for one test kit, whereas the market price for most of these other products is about 300 shillings a kit.
Safari ya kuafikia mpango wa afya kwa wote nchini umekuwa na misukosuko sihaba, uvumbuzi huo ukionekana kuwa hatua kubwa katika kuafikia ndoto hiyo. Zainab Mohamed, TV47.
Bila shaka hizo ni taarifa nzuri kuhusiana na shughuli hiyo nzima ya utafiti. Mtazamaji, kwingineko, kamati ya nidhamu ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC hii leo imetupilia mbali ombi la mawakili wanaowakilisha mbunge wa kaunti ya Murang'a Sabina Chege ya kutaka kamati hiyo kupuuzilia mbali kesi ya kuhusiana na matamshi kwamba chama cha Jubilee kilihitilafiana na matokeo ya kura za mwaka 2017. Na kama anavyoarifu Mike Kaguongo, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amesema kesi hiyo itasikizwa upya Jumanne ijayo.
Nimesikia wengine wakisema hapa tuliwaibia. Kuna kaukweli kidogo, lakini mjue kama tulijua kuiba, si hata hii tutafanya nini? Alafu
Ni matamshi aliyoyatoa mwakilishi wa kike wa kaunti ya Murang'a Sabina Chege. Chege amezidi kujipata kwenye njia panda kufuatia matamshi hayo aliyoyatoa kwenye kampeni za Azimio la Umoja kaunti ya Vihiga. Chege alidai kwamba chama cha Jubilee kilihusika kwenye wizi wa kura mwaka 2017 na hali sawia huenda ikarejelewa mwaka huu. Hii leo Chege alifika mbele ya kamati ya nidhamu ya IEBC ili kueleza zaidi kuhusu matamshi hayo. Kamati hiyo hata hivyo ilitupilia mbali ombi la mawakili wake Chege wakiongozwa na seneta wa Siaya James Orengo na mbunge wa Rarieda Otiende Amollo la kutaka kesi hiyo kutupiliwa mbali na badala yake kuagiza kusikizwa upya kesi hiyo Jumanne wiki ijayo.
The court declined to issue the order sought by the applicant and dismissed the petition. Against this background, the Electoral Code of Conduct Enforcement Committee has jurisdiction and is legally seized of the matter before it for hearing and determination.
Kulingana na Chebukati, mbunge huyo wa Murang'a alikiuka maadili ya IEBC kwa kutoa cheche zinazoweza kuzua uhasama na machafuko ya siasa miongoni mwa Wakenya.
We make the following orders. One, that the preliminary objection raised by counsel for the respondent on 15th February 2022 is hereby dismissed. And two, this matter shall proceed to full hearing.
Wakijitetea mbele ya kamati hiyo, mawakili wa Chege walisema kuwa msimu wa kampeni ulikuwa haujatangazwa rasmi na kuchukuliwa hatua kwa usemi wake hakuna misingi yoyote. Hata hivyo, viongozi wanaoegemea upande wa Sabina Chege waliukashifu uamuzi wa IEBC na kudai kwamba hatua hiyo imechochewa kisiasa na wapinzani wake.
Full text of what she said has not formed the basis of the breach that the Electoral Commission is talking about. And therefore, we are going to mount a challenge.
The committee disclosed that although the summons said they had received a report and some materials, they say now they did not receive a report. They decided to investigate this of their own motion.
What the IEBC should be doing now, instead of targeting the Honorable Sabina Chege, is opening the server which they refuse to open.
Either way, Ruto will be rigged out by the voters who will vote him out and vote for Raila Amolo Odinga.
Iwapo Chege atapatikana na hatia ya ukosefu wa nidhamu, atapigwa faini au kupigwa marufuku ya kuwania wadhifa wowote wa uongozi. Kamati hii imejikaza kidede kuhakiki ya kwamba wanasiasa hawatatumia matamshi ambayo huenda yakazua vurugu kabla na baada ya uchaguzi wa Agosti 9 mwaka huu. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.
Na mtazamaji, tuachane nayo taarifa hiyo yake Mike Kaguongo. Sijui maoni yako vilevile ni yepi, unaweza tuma kwa 22047 na vilevile changia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook TV47 Kenya. Mtazamaji, tuelekee kaunti ya Kisii. Spika wa bunge la Kisii David Kombo alifungiwa nje ya bunge na kukemea kitendo hicho akidai kuwa alichaguliwa kama spika, kwa hivyo hakuelewa sababu za kisa hicho.
Akizungumza na wanahabari katika ofisi yake, David Kombo alidai kuwa alipofika katika bunge hilo ili kufanya kikao cha mjadala alipata kuwa amefungiwa nje, kwa hivyo hangeweza kufanya shughuli zozote zile. Kombo aliweza kuhudhuria mkutano na baadhi ya viongozi wa bunge ambao waliahidi kumpa jibu la uamuzi wa kesho.
Work as faithfully as I should. I went to the chambers today to chair the sitting. On arrival, I found the chamber locked. My office at the chamber was also locked. They have kept the office locked for a long, long time because the last time I went there, they locked the office and did not want to open. I talked to the person in charge of, there's the caretaker in charge of the offices. He just passed. I told him, open that office. It's as if he did not want to hear what I was saying. He just passed by and went to his office. I waited for members to come, but they were all standing quite far from the chamber.
Mtazamaji, kwingineko, naibu wa rais William Ruto amemshambulia kwa maneno kinara wa ODM Raila Odinga kwa kuwasaliti Wakenya na kujificha serikalini na kushirikiana na wengine katika kuendesha ufisadi. Naye kinara wa ANC Musalia Mudavadi akimtaja Raila kwa kuwa kibaraka wa Rais Kenyatta ili kuwa na nafasi ya kumrithi rais atakapoondoka mamlakani. Hata hivyo, Mudavadi amevisuta vyombo vya habari kwa kuwa vibaraka wa sehemu moja za siasa wakati wa kupeperusha matangazo.
Ako na nguvu huku, tumwambie ashindwe. Sisi ni watu wa Mungu, hatuendi kwa uganga.
Nataka niwaelezee, si mnasikia tuliambiwa wale waliopora pesa ya KEMSA tutapewa report na wapelekwa kotini in 21 days. Sasa it is 21 months after ile siku tuliambiwa wezi wa KEMSA tutaambiwa ni akina nani. Mnataka kuwajua? Mnataka kuwajua? Mkitaka kuona wezi waliopora mali ya watu ya wagonjwa mahututi huko KEMSA, wamejificha nyuma ya mzee wa kitendawili. Wezi wa KEMSA wamejificha nyuma ya nani? Wezi wa pesa ya kaunti kama huyu Lenku wa hapa pia amejificha nyuma ya mzee wa kitendawili.
Nyinyi tungetaka wakati huu nyinyi na watu ya mlima tupige kura kikapu moja. Tutapiga. Tunataka huyu William Ruto ambaye ni mtoto wa kawaida, hajazaliwa boma kubwa. Na wale wanampiga tukiuliza makosa yake, tunaambiwa baba yake ni nani, mama yake ni nani. Hiyo ndio makosa yake peke yake.
Control. Mnataka serikali ya remote control? Tunataka serikali ambayo iko hands on. Tunaelewana? Hands on. Hapana serikali ya remote control. Hiyo tuiweke kwa mfuko. Wamesema kwamba vyombo vya habari vya kitaifa, they should give equal opportunity kwa sehemu zote ambao wanatafuta kura. Tumeona katika vyombo vya habari vingine wamekuwa kama ni vibaraka wa sehemu moja ya kisiasa katika Kenya hii. Hiyo ni njia ya kuanza kuficha ukweli. Tunaambia hawa ambao wanaficha ukweli, tell the people the truth, show the people the truth, let the people see, kwa sababu hata mkificha, siku hizi mitandao ni nyingi.
Us, even if you go to Google and Google for 1 year, you'll never find the name of my father. You can Google for a full year, you will not find the name of my father. We are self-made people, and we know what it means to go hungry, to go without water, and not to go to school or to be sent away from school because you can't afford it.
You came and participated in looting and in corruption. You stole even from KEMSA. And then you want to tell us you want to discuss about government. If you have failed in the opposition, you can never have a chance to form any government.
My friend, nyinyi nyamazeni, tuwafundishe vile serikali inaendeshwa. Tumekubaliana watu wa Kajiado? Tuko pamoja? Kajiado tuko pamoja? Hebu nione wale wanasema tutaunda hii serikali pamoja, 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 pamoja. Nikisema harambee tuna
Mtazamaji, tusalie katika masuala haya ya ngoma za siasa. Mwenyekiti wa KANU Gideon Moi amemsuta naibu wa rais kwa kile anasisitiza kuwa wingi wa wananchi wanaohudhuria mikutano ya hadhara hauna maana kuwa watakuwa wapiga kura ifikapo tarehe 9 Agosti. Akizungumza alipokutana na waniaji wa nafasi mbalimbali katika kaunti ya Nairobi kupitia chama cha KANU, Moi anasema kuwa baada ya majadiliano yanayoendelea OKA itaibuka mshindi, akipuuzilia mbali madai ya kuvunjika kwa muungano wao.
Please be knowing that. Do not assume kwamba imeisha au tumekubaliana, because as Kamket amesema, my job, primary job is to fight for your interests. Kama sisi wa chama. That's my primary role. Na tuna negotiate ndani huko na under OKA so we can get the best deal. And we are going there, tujue tuna tusidanganyane. We are going there as equals. Hatuende huko ati tunaona mwingine juu na hapana. No, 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 no. Kila mtu atoe yake. Si ndio? So very soon utasikia matokeo ya hiyo kazi ambayo tunafanya. And I think and I know, because I know the general feeling of our members pale ambayo wanataka tuelekee, si ndio? Where the majority of Kenyans are. And I keep saying this, usione ati sali watu wanazungumza huko nje, ati unaona watu wamejaa kiwanja, unafikiri hawa ni kura. Mimi nasemanga kila saa, tofautisha kati kura na kula. Umefahamu? That those crowds do not translate to votes. Na kama ukitaka kujua hivyo, tuulize baba.
Na mtazamaji, tuelekee ughaibuni tuzungumzie masuala ambayo vilevile yanahusisha Kenya kwa jumla. Kesi inayomkabili wakili Paul Gicheru imeng'oa nanga rasmi katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC mjini Hague huko Uholanzi. Gicheru anakabiliwa na mashtaka 8 ya kuhitilafiana na kesi hiyo kwa kutoa hongo, vitisho na kuwashurutisha mashahidi kukana ushahidi waliotoa na kujiondoa kwenye kesi iliyomkabili naibu wa rais William Ruto na mtangazaji Joshua Arap Sang kufuatia ghasia za uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Gicheru alikana madai hayo huku upande wa mashtaka ukiambia mahakama kuwa utatoa ushahidi utakaomhusisha Gicheru na makosa hayo moja kwa moja. Gicheru alisomewa mashtaka hayo na jinsi kwa ushirikiano na washukiwa wengine walipanga njama ya kuhitilafiana na mashahidi kufuatia maagizo ya naibu wa rais William Ruto. Shahidi wa kwanza alifika kizimbani huku akiwa amefichwa na sauti yake kubanwa ili kumlinda. Shahidi huyo anayetambulika kwa nambari P0800 aliambia mahakama kuwa alipigiwa simu na shahidi mwingine wakutane na Gicheru ambako angepewa pesa ili kujiondoa kwenye kesi hiyo. Shahidi huyo alipewa kati ya shilingi milioni 1.5 na shilingi milioni 2.
Rome Statute. This was done through a wide-ranging and concerted scheme of witness interference over the course of almost 2.5 years.
In all, the evidence will show that Mr. Gicheru played the key role of a manager. From his office in Eldoret, the accused leveraged his influence as a prominent member of the community and of the legal profession.
He decided which witnesses should be targeted and how much money or other benefits these witnesses should be offered in exchange for ceasing all cooperation with the court. In this respect, a witness will say that the accused told him that he has received the task of locating ICC witnesses and giving them money, and that I had received that task from Mr. Ruto.
Mr. Gicheru, can you rise, please? Now, do you understand the nature of the charges read out to you today?
Yes, I do, Madam President.
Do you make an admission of guilt with respect to any of the charges?
Not at all. Madam President, for the record, I plead not guilty. Not guilty.
Respect of all the charges?
Yes.
Kwingineko, gavana wa kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui ameomba wanasiasa kuzungumza kwa sauti ya amani wanapofanya kampeni zao. Kulingana na Lee, mgawanyiko wa kijamii huletwa na kauli za wanasiasa, kwani wakati mwingi wananchi hufuata mwelekeo wa wanasiasa ama viongozi hao. Amesema afisi ya rais ni ishara ya umoja wa kitaifa na hivyo heshima kwa rais ni muhimu, hususan wakati wanasiasa wanapoendesha kampeni zao. Lee amewataka wanasiasa kuchukua jukumu la usalama nchini kwa kukatiza matamshi ya kiholela.
About each other would have a negative impact on the people. I think our commitment to having a peaceful campaign and a peaceful election, and even after election, is a matter that should move beyond lip service, because it is one thing to say we are committed, and it is another to demonstrate by action that we mean what we say.
Tuelekee Trans Nzoia. Mlinzi wa kiwanda cha maziwa eneo bunge la Cherangani, kaunti ya Trans Nzoia, ameuliwa na watu wasiojulikana kikatili. Maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi dhidi ya mauaji hayo. Hata hivyo, inaaminika kuwa jamaa mmoja eneo hilo la Cherangani aliyetofautiana na muumini mwenza kanisani anaripotiwa kuvamia boma la mwanawe kisha umma kumfumania na kumuua. Mwanahabari wetu Boniface Barasa ana ukamilifu wa taarifa hiyo.
Ni katika kiwanda cha maziwa kinachowashirikisha wanachama wa vyama vya ushirika eneo la Kachibora Cherangani, kaunti ya Trans Nzoia. Wakazi waliojawa na hofu wamekongamana hapa kufuatia mauaji hayo. Moses Kiptanui ni mwenyekiti wa kiwanda hicho.
Hakuna kitu kiliibiwa katika ofisi hii, hakuna mlango ilifunjwa, lakini tunaona tu ya kwamba huyo Kim alipigwa na akawawa na akafungiwa kwa choo.
Tulishtuka sana na bado tunaomboleza kifo ya yule ojimani wa shule.
Wakazi na viongozi wameelezea hofu yao kufuatia kuzorota kwa usalama eneo hilo na kutoa wito kwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kuwapa walinzi bunduki.
Walinzi wengi wameuawa Kenya, na tukipata wakipewa silaha wataweza kulinda watu na mali yao. Ningeuliza waziri wa usalama Bwana Matiang'i na mkuu wa polisi Bwana Mutyambai, walinzi wetu wapewe bunduki.
Kamanda wa polisi gatuzi ndogo la Cherangani Okumu Dulo amethibitisha mauaji hayo.
He might have been murdered elsewhere and dragged to the female toilet. We have launched investigations to know the cause of the murder.
Kamanda Dulo akithibitisha mauaji hayo, pia amethibitisha kuuliwa kwa muumini aliyefumaniwa na umma baada ya kumuua mtoto wa muumini mwenza waliyetofautiana naye kanisani.
This morning, Kipchumba went to the homestead of the reportee and did not find him. He found his son preparing to go to school, and he murdered him on the spot using a shovel.
Yote 9 na 10.
After murdering the son, he tried to escape, but the villagers chased him and beat him senseless. When the police arrived at the scene, we managed to rescue him and rushed him to Cherangani Sub-County Hospital, where he was also pronounced dead on arrival.
Uchunguzi ukianzishwa dhidi ya mauaji hayo, wakazi wametoa lalama na kuvitaka vyombo vya madola kuzidisha juhudi za kuimarisha usalama maeneo haya.
Boniface Barasa, TV47, eneo bunge la Cherangani, kaunti ya Trans Nzoia.
Tutoke Trans Nzoia tuelekee Baringo. Siku chache baada ya Faith Jelimo, mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya upili ya Pemwai, kaunti ya Baringo, kufariki kwa njia ya kutatanisha, wazazi wake sasa wameelezea kuhuzunishwa na kifo cha mwanao. Shadrack Kibet Karonei ambaye ni babake mwenda zake ameelezea masikitiko yake kwa kusema kuwa shule hiyo ya Pemwai haikuchukua hatua ya haraka kumhudumia mwanao na kuitaka serikali kuharakisha uchunguzi ili waweze kupata haki ya mwanao.
Hali ya simanzi, huzuni na majonzi ilitanda katika kijiji cha Chelaya nyumbani mwa mwanafunzi aliyefariki kwa njia ya kutatanisha kwenye shule ya upili ya Pemwai, kaunti ya Baringo.
Hili janga ni jambo ambayo imetokea, hatukuwa tuna tarajia, lakini imekuwa janga ambayo imekuwa msutuko kwetu. So imekuwa msutuko, hata saa hii tunahuzunika kwa sababu tumepoteza mtoto wetu.
Shadrack Kibet ambaye ni babake mwenda zake ameelezea masikitiko yake na kusema kuwa mwanawe alikuwa buheri wa afya hadi pale aliporejea shuleni.
Hatujapata shida ile serious hata kwa mwili yake. Hatujapata hiyo shida akiwa hapa nyumbani. Pengine alienda kwanza huko shule, lakini hapa nyumbani bado.
Shadrack amemtaja mwanao kuwa mtiifu na mwenye nidhamu ya hali ya juu, kauli iliyoungwa mkono na Kasisi Julius Yego.
Lakini ni mtoto mtiifu na bado ni young, ni msichana wa 16 years. So saa hii angeenda May angeenda form 3. So hapo ndio naweza sema.
Huyo alikuwa ni mtoto ambaye alikuwa na nidhamu, mtoto ambaye alikuwa wazazi walikuwa na matumaini nyingi kwake, kwa sababu huyu ni mtoto mdogo sana, mtoto wa umri wa 16 akiwa form 2, sasa akielekea form 3. Ni mtoto ambaye kwa mambo ya nidhamu tulikuwa tunasema ya kwamba ni mtoto alikuwa na nidhamu, mtoto ambaye alikuwa tayari kuelekezwa.
Hata hivyo, Shadrack ameitaka serikali kuharakisha uchunguzi dhidi ya kifo cha mwanawe ili waweze kupata haki.
I think haki ni kitu mzuri kwa sababu.